Jumapili ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Basi tutaenda kujifunza neno la Mungu na nitaomba tuende haraka haraka kwa sababu ya muda. Amina. Tutamaliza kwa wakati, usiwe na shaka. Amina. Kama naandika kichwa cha somo, unaweza ukaandika mruhusu Mungu akuchunguze afya yako. Mruhusu Mungu, unaweza kusema hivi, mruhusu Mungu anichunguze au akuchunguze wewe kama wewe, si ndio? Akuchunguze wewe afya yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeeleweka? Amen. Jamani, mimi sio mwinjilisti, kwa hiyo mtaniwia radhi. Wa Twilumba amekumbusha nijitambulishe majina yangu. Kwa majina naitwa Amos Julius, nimeokoka na mpenda Yesu. Ni kipindi cha Sunday School. Tunakukaribisha wewe ambaye unaungana nasi uweze kutufuatilia kwenye channel ya Twilumba TV. Mungu akubariki sana. Amina. Basi naomba niendelee. Nimeshaandika ujumbe. Mruhusu Mungu achunguze afya yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Kama nilivyosema, mimi sio mwinjilisti, lakini tutaelewana tu. Amina. Amen. Basi tutajifunza habari ya kumruhusu Mungu atuchunguze zetu. Ninapozungumzia afya kiroho ni ule hali ya ustawi, kukua kiroho. Maana yake unapomwona mtu anapostawi kiroho ndo afya yenyewe. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Sasa lazima tumruhusu Mungu achunguze afya zetu jinsi tunavyokuwa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Unaweza kufungua kitabu cha Ufunuo 3:14 kama unaandika. Ufunuo 3:14. Ufunuo 3:14, Biblia inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika haya, ndiyo anenayo yeye aliyeamini, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Najua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa waheri kama ungekuwa baridi au moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amina. Tunapozungumza afya au kumruhusu Mungu atuchunguze afya yetu, moja kwa moja tunakuwa tunaruhusu. Tumetoka kujifunza habari ya Roho Mtakatifu. Amina. Yes, napo yani nitaenda kugusia napo upande wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukisoma Ufunuo 3:14 kuanzia 14 pale, Biblia inatuambia habari ya kuwa kwamba unajua matendo yetu kuwa hu baridi wala hu moto. Ni heri kama ungekuwa baridi au moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwenye kumtumikia Mungu ukichanganya mambo mawili lazima utashindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wewe unakuwa haueleweki, upo huku au huku. Kwa hiyo Biblia inasema ni heri ungechagua upande mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiambiwa heri, yani ni heri ukae upande mmoja, kwa sababu wewe kama haueleweki, maana yake yani upande wote haupo. Kwa hiyo ni bora ungekaa tukujue kwamba wewe uko upande gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tujue namna ya kufanyaje ya kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Kwa hiyo tunapozungumzia kumruhusu Mungu achunguze afya zetu, tunapozungumza habari ya afya ambayo ndio ustawi wa kiroho kwa mtu aliyeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, mtu aliyeokoka inatakiwa unakuwa kiroho, unastawi kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama wewe unajiona kabisa, mimi tangia nimeokoka lakini bado matendo yangu Yaani sijulikani kama nipo huku au nipo huku. Ni maana bado wewe hujamwamini Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa ni bora ungekaa upande mmoja ili tujue kwamba huyu ni wa moto au huyu ni wa baridi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya watu wa Mungu. Kwa hiyo tunapomwambia Mungu achunguze afya zetu hasa upande wa kiroho, tunamwambia Mungu angalie mioyo yetu, tunamwambia Mungu angalie kama sisi, yani kama mimi na wewe umekaa upande gani. Kama mimi na wewe, yawezekana kuna mambo ambayo unachanganya, unakuja kanisani lakini kuna baadhi ya mambo bado haujaacha. It means kwamba bado haupo kiroho, si ndio? Bado yani haupo, haujaokoka vizuri. Kwa hiyo sasa ni bora ukamruhusu Mungu kwamba chague pande moja ili nieleweke. Kama ni upande wa baridi niwe upande wa baridi, lakini kama ni upande wa moto niwe upande wa moto. Na nitazungumzia mambo kadhaa ambayo tunahitaji Mungu atuchunguze. Kwa hiyo unaweza ukaandika hivyo maeneo ambayo tunahitaji Mungu akatuchunguze. Unaweza ukaandika hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Jambo la kwanza tunahitaji Mungu atuchunguze kwenye moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza hilo, moyo. Moyo ni sehemu inayofadhili siri zetu. Yaani kama tungekuwa tunafunuliwa kila mtu ana, yani ya moyoni mwake. Nafikiri hata mimi mwenyewe mngenikimbia ninacho, yani moyo wangu ulivyobeba vitu vingi, si ndio? Kwa sababu huku ndio zitokako nini? Chemchemi za uzima. Kwa hiyo moyo wa mtu umebeba mambo mengi. Sasa tunahitaji Mungu akatuchunguze kwenye habari ya moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unaandika unaweza kaandika Yeremia 17 mstari wa 9. Naomba tusome Yeremia 17 kuanzia ule mstari wa 9. Aliyepata pia anaweza kusoma ili twende.
Mstari wa 9.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua?
Yes. Ndio.
Mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapa tunazungumzia habari za moyo, si ndio? Nimesema tunamruhusu Mungu maeneo ambayo Mungu tunamruhusu atuchunguze kwenye habari ya nini? Ya moyo, si ndio? Yeremia anasema moyo huwa nini? Mdanganyifu kuliko vitu vyote. Elewa neno vitu vyote. Kwa hiyo moyo ndio unaweza ukawa ndio kiumbe ambacho kimetunza siri nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo ndio umetunza siri nyingi kuliko kitu chochote kile. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana nasema hivi, moyo wa mwanadamu ni sehemu inayofadhili siri zote kuliko kitu chochote au kuliko sehemu yoyote ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunahitaji Mungu akatuchunguze ndani ya nini? Ya mioyo yetu. Lakini kwenye habari ya moyo, kila mtu hapa alipo binafsi anajijua na maisha yake, si ndio? Inawezekana mchungaji hakuoni, si ndio? Wazee wa kanisa hawakuoni, labda viongozi hawakuoni, lakini wewe binafsi unajua moyo wako umebeba kitu gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa habari ya nini? Ya wewe.